Wanyama ukisha waona ulimwengu wa roho, elewa kabisa kuna hatima yako kubwa ambayo iko ndani yako, lakini elewa kabisa kwamba kuna vita ambayo inapiganwa juu ya hatima yako. Kwa hiyo hizo ndoto ni ndoto ya kwanza kumuona simba, ulimwengu wa roho anapambana na wewe. Unapoona simba anapambana na wewe ulimwengu wa roho, elewa kabisa ni vita kubwa sana ambayo unapambana nayo, kwa sababu unajua siku zote kama unavyoona katika wokovu kuna grade na grade. Mtu anapookoka kuna masomo ya kwanza, masomo ya pili, masomo ya kuokolewa wokovu na masomo mengineyo. Vivyo hivyo na mtu ambaye anatumika katika uchawi au katika nguvu za giza au ni mchawi, naye pia kunakuwa kuna madarasa yake. Kwa hiyo unapoona ulimwengu wa roho au wanyama au hivi viumbe ambavyo nimevitoa katika somo ambalo limepita, elewa kabisa kuna madhabahu za kichawi ambazo zinapambana na wewe. Na hiyo ndoto ya kwanza ni pale ambapo namuona simba anapigana na wewe. Ndoto ya pili ni pale ambapo unaona chui. Chui anakutokea, anafanya vita na wewe ulimwengu wa roho, anapigana na wewe, anataka kuharibia hatima yako, anataka akulalue, alalue mwili wako, achane mavazi yako, au anataka kabe koo lako, anyonge koo lako, aweze kulitafuna. Unapoota ndoto za namna hiyo, unapambana na simba, unapambana na chui, lakini pia unapokuwa unapambana na dubu, ulimwengu wa roho nayo pia inakuwa haina maana nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo ndio falme kubwa ulimwengu wa roho za ufalme wa giza, ufalme za kichawi. Unaweza ukaota kuna wakati unaona mbwa, unaona wadudu, kuna wakati unaweza ukawa unaona viumbe mbalimbali ambavyo ni vya aina ndogo, lakini pia unapoona hivi viumbe vitatu, simba, chui na dubu, unapambana nao, jua kabisa unapigana na uchawi ambao ni grade ya juu, unataka kukuharibia hatima yako, lakini pia unataka kukuharibia nini? Maisha yako. Kwa hiyo utakapofuatilia hizo ndoto, hata Daudi maandiko yanasema kwamba alipokuwa anaenda kupigana na Goliath alimwambia Sauli kwamba mimi mtumishi wako nilikuwa ninapambana na simba, nilikuwa ninapambana na dubu. Kwa nini alikuwa anapambana nao viumbe Daudi? Alikuwa anapambana nao wanyama kwa sababu walikuwepo ni wanyama wakubwa ambao walikuwa wanaipiga vita hatima kubwa ya mfalme Daudi. Kwa hiyo iko hivyo ulimwengu wale ukiona unapambana na hao wanyama, wanapambana na wewe, wanataka kulalue, wanataka kuharibia hatima yako, wanataka waharibu kesho yako ukiona unapigana na wanyama wa namna hiyo. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, my friend, hakikisha unazishughulikia mapema. Ndoto yoyote unayoona usidharau ndoto, kwa sababu kila ndoto inayokuja kwako inateremshwa kwa majira sahihi na wakati sahihi. Wakati unapodharau ndoto, elewa kabisa kama ni ndoto mbaya, jua kabisa uharibifu utakupata. Lakini pia kama ni ndoto nzuri, utakapokuwa uiombee hiyo ndoto, kuna namna utakosa baraka na utapishana na majibu ya Mungu. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna yoyote, iwe ni ndoto mbaya, iwe ni ndoto nzuri, iatamie kwa maombi. Kama ni ndoto mbaya, usikubali kulizika bila kuishughulikia hiyo ndoto, kwa sababu nyuma ya hiyo ndoto kunakuwa kuna roho za uharibifu na roho ambazo zinakuja kuharibu maisha yako. Unapoona mtu ni maskini katika maisha haya ya kidunia, jua kabisa maskini wake ulianzia ulimwengu wa roho. Unapoona mtu ni tajiri, jua kabisa utajiri wake ulianzia ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, mtu wako wa ndani akiwa ana nguvu, jua kabisa kuna vitu ambavyo utavimiliki, lakini mtu wako wa ndani akiwa ni dhaifu, kuna vitu ambavyo utakuwa umevikosa. Kwa hiyo ni lazima uelewe hayo mambo, ni lazima uzingatie hivyo vitu, kwamba unapoota ndoto za namna hiyo, hakikisha unakuwa unazishughulikia mapema. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo kila ndoto inakuwa ina maana yake na inakuwa ina ishara zake ulimwengu wa roho. Hakikisha unazishughulikia ndoto zako kwa kuziombea na kwa kumwomba Mungu aweze kutimiza yale aliyokuahidia, lakini kama ni mabaya, kumwomba Mungu yale mabaya yote wachawi walioyaandaa kwako yakaweze kuharibiwa na kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninaomba usisahau kusubscribe channel yetu hii, kubonyeza alama subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho mbalimbali ambayo yanatoka ndani ya hii channel. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante.